Hili bwana limegundulika, na kama kawaida yetu ni kufuatilia kwa kina, kuangalia na kusum up kwa zile mistake ambazo zimekuwa zikijitokeza katika lifestyle za mastaa wetu. E bwana, kiuhalisia kwamba kinachoendelea ni maisha ambayo yako kimya sana, na ni maisha ambayo ni lazima uingie deep sana ili uweze kufahamu na kujua the way ambavyo wanaishi hawa mastaa wetu. Kiuhalisia ni kwamba Zuchu bwana na Zari the Boss Lady, na hata kiuhalisia kwa jicho la kawaida unaona kwamba hakuna ukaribu ulio mzuri, na yote kwa yote anayekitengeneza ama anayefanya mambo haya mpaka yanakuwa magumu, mpaka unaona na unashtukia kwamba hawako kwenye maisha mazuri na hawapo kwenye maongezi mazuri ni Zari the Boss Lady. Zari bwana yupo na mtu wake na of course ana mpenzi wake ambaye anaishi naye, lakini kwa sababu Diamond ameshazaa naye watoto, basi ndio imekuwa kama source ya mwisho wa siku kufanya pia hata penzi la Zuchu na Diamond lisiweze kuwa kwenye upande ambao wa kuaminika zaidi, na ndio maana inafikiaga hatua kwamba watu wanamuona kama Zuchu ni king'ang'a. Yote naweza nikasema kwamba changamoto anazozipitia Zuchu kuanzia ukweni na hata kwa baadhi ya wake wenza, ambapo tukianza kwa upande wa Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akimdharau Zuchu na kujiona kwamba tayari yeye ameshazaa na Diamond watoto wawili, tena kwa ukubwa zaidi kwamba Diamond mtoto wake kipenzi ndo ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hapo ndo panaanza kuona changamoto, na mwisho wa siku mzizi wa fitina na bifu hili linaendelea kunoga na linaendelea kuwa ni zito, kwa sababu Zari mwenyewe hataki kujishusha na amekuwa akimdharau kwa ukubwa sana dada yetu Zuchu. Na of course naweza nikasema kwamba nikampa big up kubwa sana dada yetu Zuhura kwa kuhandle changamoto na hali kama hizo ambazo zimekuwa zikimkuta kuanzia ukweni kwa Mama Dangote, kwa sababu pia tayari skendo hiyo ipo kwa Mama Dangote, pia inaonekana hana ukaribu na hamkubali vizuri dada yetu. Na sio hivyo tu, hata kwa dada yake Diamond Esma Platnumz pia na yeye amekuwa ni kama gumzo kubwa ambaye anachangia pia bifu hili liendelee kunoga, kwa sababu Esma na Zari bwana, mambo ni moto, mambo yanaiva kama unavyoona kwamba sasa hivi Esma na Hamisa Mobetto ndo wamekuwa washikaji, lakini kwa zamani hawakuwa kwenye ushikaji. Kwa hiyo Esma amekuwa akichagua baadhi ya wanawake wa kuweza kuwasapoti na kuwapa nguvu kwenye penzi kati ya yeye pamoja na kaka yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ndo maana mwisho wa siku Zari the Boss Lady amekuwa na jeuri kubwa akiamini kwamba Zuchu hapendwi ukweni na hapendwi kiuhalisia na yeye mwenyewe. E bwana, tukutane kwenye comment kama kawaida. It's your favorite channel.